Habari ya asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu habari mbalimbali zilizojiri katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti yaliyotufikia hapa studio katika siku hii ya leo. Leo ni Oktoba 10 mwaka 2017 ambapo utakuwa nami Hussein Makame. Nikusihi tu uendelee kunitazama mwanzo hadi mwisho ili uweze kufahamu nini yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, magazeti ya Tanzania. Naanza kulikamata gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari ikisema JPM Kenyatta wazika vikwazo vya biashara. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, ambalo leo hii ni toleo la Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna habari nyingi kuhusiana na Afrika Mashariki. Rais awalilia 12 haisi iliyoua Ziwa Victoria ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo. Mawaziri wa apa kwenda kasi ni habari nyingine ikitokea hapa Dar es Salaam ikisema mawaziri na manaibu waziri walioapishwa jana Ikulu jijini Dar es Salaam wameapa kufanya kazi kwa kasi inayoendana na utawala wa serikali ya awamu ya tano ya Rais John Magufuli, inakwenda sambamba na kauli ya hapa kazi tu. Ni habari hii ikiambatana na habari picha ikionyesha mawaziri, naibu mawaziri na katibu wa bunge wa kila kiapo cha maadili ya utumishi wa umma baada ya kuapishwa rasmi na Rais John Magufuli Ikulu Dar es Salaam hiyo jana. Hili ni gazeti la Habari Leo, lakini katika habari katika ukurasa huu wa kwanza vile vile kuna habari hapa imedokeza ikisema nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoa maeneo 40 ya urithi wa dunia. Hili ni gazeti la Habari Leo kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe unaongozwa na habari inayosema zege halilali, Magufuli awakimbiza mchaka mchaka mawaziri wapya akiwaingiza mkutano maalum wa baraza muda mfupi tangu kuapishwa. Ni habari ikiandikwa kutoka hapa Dar es Salaam. Habari nyingine ikisema ukimtaja mmiliki SMG bingo milioni 1, ni jeshi la polisi limesema hivyo. Na vile vile kuna habari nyingine ikisema 12 walivyokufa haisi ikizama ziwa Victoria. Ni habari hii ya kusikitisha na majonzi kutoka huko jijini Mwanza. Wakili Lema ajitoa ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na katika kurasa nyingi za magazeti ya leo, mtazamaji wa NEC TV, zimepambwa na habari picha kuhusiana na viapo vya mawaziri na naibu mawaziri ambao waliapa hiyo jana. Kwa hiyo nalo gazeti la Nipashe limeambatana na habari picha ikimuonesha Rais John Pombe Magufuli akimwapisha Juliana Shonza kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Ikulu jijini Dar es Salaam hiyo jana. Ni gazeti la Nipashe kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Mwananchi ndilo lililo mikononi mwangu kwa sasa likiongozwa na habari ikisema waziri alivyoepuka mishale nishati na madini. Ni Dkt. Kalemani ambaye amekuwa katika wizara hiyo kwa vipindi tofauti tangu 1999. Ni habari hii ikiandikwa kutoka Dar es Salaam. Habari nyingine inasema Mbowe amshangaa Askofu Pengo kuhusu katiba mpya, na habari nyingine ikisema kesi ya Lema ya wakala moto kwa mwanasheria. Ni habari nyingine ikiandikwa kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Bilionea Dangote amtahadharisha Rais Magufuli. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi. Na kama ilivyo katika magazeti mengine, gazeti hili linaongozwa na habari picha ikihusiana na kuapishwa kwa mawaziri, na hapa anaonekana mmoja katika manaibu waziri umeandika hapa Ninja Lugola akila kiapo. Ni mmoja katika manaibu waziri, huyo ni naibu waziri katika ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Kangi Lugola, naye akila kiapo katika ukurasa huu wa kwanza. Haisi yatumbukia ziwa Victoria na kuwa 12 ni habari ikiambatana na habari picha ikionyesha baadhi ya waokoaji wakiokoa mwili hapa katika ukurasa huu wa mbele, lakini habari hii imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa huu wa kwanza vile vile kuna kipicha kidogo hiki kikimuonesha naibu waziri huyu ambaye ameapishwa hapa akionekana katika picha, na kipicha kidogo kimuonesha ana aina fulani hivi ya kofia ambayo huvaliwa na aina watu fulani ambayo amekuwa akivaa katika wakati Baadhi ya wakati kule bungeni mjini Dodoma. Huyo ni naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, ambaye anaonekana akila kiapo hapo jana huko Ikulu jijini Dar es Salaam. Gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa kwanza linaongozwa na habari ikisema magorofa ya Lugumi hayauziki, yakosa mnunuzi wa milioni 900, mteja wa mwisho alienda kulialia na milioni 400. Ni habari ikiambatana habari picha ikionyesha magorofa hayo, moja likiwa na gorofa moja, ni nyumba ya kifahari na nyingine ikiwa na gorofa mbili. IC yatumbukia ziwa Victoria yaua watu 13 ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vilevile kuna habari nyingine ikihusu mawaziri walioapa ikisema mawaziri wa mwaga mbwembe Ikulu, ni habari ikiambatana na habari picha katika ukurasa huu wa kwanza. Waziri wa afya afa akikimbia ni habari imeandikwa tu kwa kidokezo katika ukurasa huu wa kwanza, lakini ikiandikwa kwa kirefu ukurasa wa 17. Ukilipata gazeti hili unaweza kupata habari hiyo inahusiana na kitu gani. Kitila ajivua wanachama ACT Wazalendo, ni katibu mkuu huyu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Kitila Mkumbo, akielezwa kwamba amejivua wanachama wa chama hicho cha ACT Wazalendo ambacho ilikuwa ni mwanachama wake. Habari zikipamba katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Tanzania Daima. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, katika siku hii ya leo ya Jumanne, mtazamaji wa NEC TV, inaongozwa na habari inayosema takwimu waeleza sarafu ya Tanzania ilivyoshuka, mfumuko wa bei wagusa mazao ya vyakula, dizeli na petroli. Ni habari ikiambatana na graphics ambayo imeonekana katika ukurasa huo kwanza, ikionyesha shilingi ikishuka au shilingi ikishuka kwa asilimia 1.5 kwa upande wa zao la ndizi, na mchele ikishuka kwa asilimia 1.5 kwenye zao la mchele, na viazi asilimia 3.0, na mazao mengine yakionekana katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania. Ajali ya ua 12 Mwanza ni habari hii ambayo tayari imeshakudodosea katika ukurasa zilizopita za magazeti niliyokusomea. Mawaziri wa JPM waja na mikakati mipya ni habari nyingine ikiambatana na habari picha ikionyesha mawaziri na manaibu waziri pamoja na katibu wa bunge wa kila kiapo jijini Dar es Salaam Ikulu jana. Ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa kwanza kama linavyoonekana. Gazeti la Uhuru ndilo ninalokamata kwa sasa. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari inaongoza ikisema baada ya kuapishwa Ikulu mawaziri watema cheche. Kigwangalla asema majangili waanze kukimbia, na Mkuchika asema marufuku watumishi kuzurura. Ni habari ikiambatana na nukuu mbalimbali zikionyesha baadhi ya mawaziri na manaibu waziri wakinukuliwa katika ukurasa huu wa kwanza. George Mkuchika yeye anasema mtu anakuja ofisini kupata huduma anakuta mtumishi hayupo wakati ni saa za kazi na kuanza kumsubiri eti ameenda kunywa chai. Ni nukuu hii ikimnukuu waziri wa utumishi na utawala bora ambaye ameteuliwa hiyo jana. Dr. Hamisi Kigwangalla ambaye yeye ameteuliwa kuwa waziri wa maliasili na utalii anasema hatuwezi kukubali kuendelea kuvumilia kuona watu wakiharibu maliasili ya taifa hili kwa kuua wanyama kwa ajili ya kuchukua nyara za wanyama hao. Ni nukuu nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Angellah Kairuki ambaye ameteuliwa jana kushika wadhifa katika Wizara ya Madini akisema kila mmoja anatakiwa kuzingatia maslahi ya taifa. Kikubwa mimi pamoja na wenzangu ni kuona namna sekta hii ya madini itaweza kuchangia zaidi katika pato la taifa. Selemani Jafo naye anasema ni jambo ambalo nitalisisitiza sana kwa sababu sitaki watu wafanye kazi kwa mazoea, nikijua wazi Mheshimiwa Rais amekuwa na imani na mimi. Kikubwa zaidi, hatuwezi kupata mabadiliko katika nchi hii kama hatutakuwa tunafanya kazi kwa mazoea. Ni nukuu mbalimbali mtazamaji wa NEC TV zikinukuliwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Uhuru. Habari kipamba ukurasa huu wa mbele kuhusiana na uapisho wa mawaziri pamoja na naibu waziri pamoja na Katibu wa bunge ambao ulifanyika hiyo jana Ikulu jijini Dar es Salaam. Haisi yatumbukia ziwa Victoria, zaidi ya watu 12 wafariki dunia. Habari hii tayari tumesha kufahamisha katika magazeti yaliyopita. Askofu awapasha wanaofanya siasa nyumba za ibada ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru kama linavyoonekana katika ukurasa huu wa mbele. Mtazamaji wa NEC TV, ni alikamata gazeti la Jamhuri katika ukurasa huu wa kwanza, nalo alikuacha kuandika habari zilizohusu inayohusu uapishaji wa mawaziri pamoja na naibu waziri pamoja na katibu wa bunge hiyo jana, nalo likipamba na habari nyingine na hususan makala mbalimbali ambazo zimepamba kurasa wa kwanza wa gazeti hili ikisema mawaziri wapya walonga, na ikionekana na habari picha hapa zikionyesha mawaziri pamoja na naibu waziri walioapa hiyo jana, na vile vile ikionekana baadhi ya mawaziri ambao waliondolewa katika nafasi hizo, waliopishwa wapya pamoja ambao wamekwenda nje ya baraza la mawaziri. Hili ni gazeti la Jamhuri katika ukurasa wa kwanza likionekana hivyo. Na likamata gazeti la Daily News kwa sasa katika ukurasa wa kwanza limeandika habari inayosema mawaziri waanza kasi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Daily News. Na katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari nyingine ikipamba ikizungumzia kilimo cha mboga mboga, matunda pamoja na maua. Ni karibuni hivi kitaipiku au kitakuwa kinaongoza wizara ya utalii kwa kuongeza mapato zaidi. Ni habari njema kuhusiana na kilimo hicho cha mboga mboga, matunda pamoja na maua. Ni habari iliyoandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Daily News kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la The Guardian ndilo nililonalo mikononi mwangu kwa sasa likisema mawaziri walioapishwa waelezea vipaumbele vyao pamoja na agenda. Ni habari nyingine ikiandikwa kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Mfumuko wa bei wa paa yasema, hii ni taasisi inahusiana na mambo ya takwimu. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Guardian, na mambo mbalimbali yameandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti hili, mengine yakisema madereva wa bodaboda ni moja katika watu ambao wanaweza kumaliza tatizo la ujauzito hapa nchini Tanzania, na inaelezwa kwamba ni moja katika watu ambao wanachangia kwa kiasi kikubwa kwa tatizo la ujauzito kwa watoto mbalimbali. Ni gazeti la The Guardian kama linavyoonekana hapo katika ukurasa wa kwanza. Namalizia kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa zilizokuwa katika kurasa za kwanza kwa kulikamata gazeti la The Citizen. Gazeti hili linaongozwa na habari ikizungumzia mawaziri ikisema mawaziri waeleza vipaumbele vyao wakichukua majukumu mapya katika kuongoza baraza, katika kutumikia baraza la mawaziri au katika kutumikia nafasi zao ambazo wameteuliwa hiyo jana. Na habari gazeti hili vile vile likiwa limeambatana na nukuu mbalimbali kuhusiana na mawaziri hao pamoja na mawaziri ambao wamezungumza hiyo jana baada ya kuapishwa kutoka huko Ikulu jijini Dar es Salaam. Vile vile kuna habari nyingine ikihusiana na ajali iliyotokea huko Mwanza na kuua watu 12 kwa upande wa gazeti hili la The Citizen. Lakini kuna habari ndogo hapa ikisema Mwijage ajibu maelezo ya Dangote ambayo kama ulivyoyaona katika ukurasa za gazeti lililopita zilieleza kwamba amemweleza Magufuli na sera ya uwekezaji, lakini Mwijage amesema kwamba sera ya uwekezaji ni rafiki na wala haikuwa kwa ajili ya kukwaza wawekezaji. Hili ni gazeti la The Citizen kama linavyoonekana katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la The Citizen. Basi kufikia hapa, mtazamaji wa NEC TV, tumefikia awamu ya kwanza ya magazetini leo. Basi nikupe fursa ya kupata kidogo mapumziko kabla hatujarejea na kukuletea habari za michezo na burudani zilizojiri katika kurasa za nyuma za magazeti haya.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawatangazia wananchi wote wa kata 43 za halmashauri 36 za Tanzania bara kuwa uchaguzi mdogo wa madiwani wa kata hizo utafanyika siku ya Jumapili tarehe 26 Novemba 2017. Upigaji kura utafanyika katika vituo vilivyotumika katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2015, na vituo vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni.
Fomu za uteuzi zitatolewa kuanzia tarehe 20 hadi 26 Oktoba 2017 na uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 26 Oktoba 2017 kabla ya kuanza kampeni tarehe 27 Oktoba 2017 hadi 25 Novemba 2017. Zingatia yafuatayo wakati wa uchaguzi. Vituo vitakavyotumika katika uchaguzi huu mdogo wa ubunge ni vile vilivyotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Watakaohusika katika upigaji kura ni wale walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura na wanazo kadi zao za kupigia kura. Mpiga kura atatakiwa kwenda kwenye kituo cha kupigia kura akiwa na kadi yake ya kupigia kura. Mpiga kura atatakiwa kupanga mstari akiwa kituoni na kusubiri hadi zamu yake ya kupiga kura itakapowadia. Mpiga kura anatakiwa afuate maelekezo yote atakayopewa na msimamizi wa kituo muda wote akiwa kituoni. Watu wenye ulemavu, wazee, akina mama wajawazito na wanaonyonyesha watapewa kipaumbele na hawatapanga foleni katika kituo cha kupigia kura. Baada ya kumaliza kupiga kura, mpiga kura anatakiwa kurudi nyumbani akasubirie matokeo. Ewe mwananchi, jitokeze ili uweze kushiriki kupiga kura kwenye uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata husika. Tangazo hili limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Naam, mtazamaji wa NEC TV, karibu tena katika kipindi hiki cha magazetini leo. Mwenyeji wako mimi naitwa Hussein Makame, nikukaribishe kwa mara nyingine katika wasa wa kukusomea habari zilizojiri kwenye kurasa za mwisho za magazeti yaliyotufikia hapa studio katika siku hii ya leo ya Jumanne Oktoba 10 mwaka 2017, ambapo umeweza kueleza tangazo hilo, umepata tangazo kuhusiana na uchaguzi mdogo, lakini hivi punde tu tutakuletea vipindi maalum kuelekea uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa kufanyika katika kata 43 katika Tanzania bara. Kwa hiyo endelea kuangalia NEC TV kwa ajili ya kupata habari hizo zaidi na nini kitajiri kuhusiana na uchaguzi huo mdogo. Na nikamata gazeti la Jamhuri kwa upande wa habari zilizoandikwa kwenye kurasa za mwisho ni habari za michezo na burudani, ikisema Nigeria yatoa fundisho Tanzanite. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikiambatana na habari picha ikimwonyesha waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Ni waziri ambaye anahusiana na michezo. Ligi ya Uingereza kuhamia Facebook ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Jamhuri. Gazeti la Uhuru ambalo nalikamata kwa sasa linaongozwa na habari katika ukurasa wa mwisho ikisema Yanga kuchagua mwenyekiti, BMT atoa maagizo mazito TFF. Ni habari ikipamba gazeti hili la Uhuru kwa upande wake wa habari za michezo. Mtibwa ya kejeli ukuta Simba ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Mustafi ya mkuta Ujerumani ni habari ambayo ikizungumzia majeraha au kuumia kwa baadhi ya wachezaji wakizitumikia timu zao za taifa katika michuano mbalimbali huko barani Afrika pamoja na Ulaya. Vile vile mtazamaji wa NEC TV, nalikamata gazeti la Mtanzania michezo kwa upande wa habari za michezo ikisema majeruhi ya itesa Yanga, ni habari ikiandikwa kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Nyingine ikisema Simba ya waponza mashabiki wa Mtibwa, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania kwa upande wa habari zake za michezo. Gazeti la Tanzania Daima ndilo mikononi mwangu sasa, linaongozwa na habari inayosema washambuliaji wa mtesa Lwandamina, ni habari ikizungumzia klabu ya Yanga, mastrika wa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania VPL Yanga ambao msimu huu wamekuwa butu kufumania nyavu wanamtesa kocha mkuu wa kikosi hicho Mzambia George Lwandamina, anaonekana katika picha hapa amekamata mikono yake katika hivi ili akionyesha ishara ya kutafakari kuhusiana na mwenendo wa klabu hiyo. Diamond abwaga Tekno Davido Afrima 2017 ni habari nyingine ya kimichezo ya kiburudani hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kimwaga Shaban Idi waleta matumaini Azam. TFF yapongeza baraza jipya la mawaziri ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi michezo, Pluijm awafunika watani ni habari nyingine ikiandikwa katika ikipamba gazeti hili la Mwananchi kwa upande wa habari zake za michezo. Kila la heri inaonekana hapa picha ikimuonesha nahodha wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo kushoto na Lionel Messi wa Argentina wakisalimiana katika moja Ya mechi za timu hizo zilipokutana. Ronaldo anatakiwa kuliongoza Ureno kushinda dhidi ya Uswisi hii leo na Messi kuiongoza Argentina kuivaa Ecuador kesho. Ushindi pekee kwa timu hizi utaamua hatima zao za kufuzu kwa fainali za kombe la dunia 2018, lakini inategemea pia na matokeo ya mechi nyingine katika kundi la Argentina. Ni heka heka ya kuwania kushiriki katika kombe la dunia hiyo mwakani. Kante, Neymar ndani Ballon d'Or 2017 ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti la Nipashe michezo, Omog akerwa pointi Simba Sports Club, asema mabao pekee hayatoshi, ataka angalau tano kileleni. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Nyingine ikisema majeruhi ya mtibulia Lwandamina Yanga, na nyingine ikisema Klopp mbabe wa Mourinho. Ni habari hii ya kimataifa ikitoka huko nchini England. Kwa upande wa gazeti la Habari Leo ambalo nahitimisha nalo kwa upande wa habari za michezo ikisema Simba yauzwa kwa bilioni 20, ni habari ikiandikwa ikisema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Klabu ya Simba hatimaye jana imetangaza zabuni ikitaka wanachama wake na makampuni yenye sifa nchini na uwezo wa mtaji wa kuanzia shilingi bilioni 20 kuomba kuwekeza katika uendeshaji wa klabu hiyo. Ni habari hii ikihusiana na klabu ya Simba. Yanga yatafuta mitambo kukatamiwa huko Kagera, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Rais Museveni ampongeza Bobi Wine, ni habari nyingine ya kiburudani kutoka huko nchini Uganda. Rayon Sports hali mbaya ligi Rwanda, ni habari nyingine kutoka huko nchini Rwanda, na habari inayotutumishia ikisema Yanga Mwanza yapata uongozi mpya, ni habari ikiandikwa kwa upande wa gazeti la Habari Leo kwa upande wa habari zake za michezo, zikitutumishia magazetini hii leo katika siku hii ya leo ya Jumanne Oktoba 10 mwaka 2017. Mimi naitwa Hussein Makame, sina la ziada kama nilivyokueleza. Jiandae kuweza kufuatilia mfululizo wa vipindi kuhusiana na uchaguzi mdogo kutoka hapa NEC TV.